Leo nimepata nafasi ya kuja kuyatembelea tena masoko haya. Sasa hivi tuko Jumbi, nilianza Chuini. Changamoto za kila pahala unapokwenda zinafanana na hizi ambazo tumezikuta hapa. Sasa masoko yote tumeyajenga serikali na lazima yafanye kazi yote vizuri. Tukisema tubezi kwenye soko moja tu hatutafanikiwa. Nimekisikia kilio chenu cha mnada wa ndizi, lakini hamkusema kwa mnada mwingine uondoke. Mlisema wa ndizi ubaki na ile mengine yote iendelee. Sasa huko kwengine hakuna hata mmoja. Tumesema kamati ya usalama ya mkoa waliona ni busara mnada wa ndizi kwa kuanzia kwanza uende Chuini, wakati tunatafakari namna gani. Kwa hiyo yale maelekezo ambayo yametolewa tunaenda kuyafanyia kazi zaidi, kuona Chuini kufanikiwe, Jumbi kufanikiwe, Kwerekwe kufanikiwe na Mombasa kufanikiwe, na pia Darajani pia napo pafanikiwe, kwa sababu haya masoko yote ni yetu, na kibanda maiti pia napo pafanikiwe. Lakini hili tunakwenda kulifanyia kazi, tuone baada ya wenzetu wa kamati ya usalama, wacha kwanza tutekeleze hili, halafu tutaona namna gani ya kurekebisha. Nimeelewa huo uzito mnaozungumza, kila mmoja amefahamu, na nawahakikishia kwamba serikali itaangalia jambo lenye maslahi na wananchi wake. Jambo la pili ambalo nimeliona hapa, mwekezaji wetu, nielekeze kwanza suala zima la usafi wa soko hili lizingatiwe. Mwekezaji, sometime unapita maeneo mengine hayaridhishi. Naomba sana watu wako wa usafi wafuatilie, lakini wahakikishe soko hili linakuwa safi na salama. Jambo la tatu, ujenzi ambao umeniambia kule chini, ile miundombinu ambayo mmesha plani kuanza leo, pamoja na yale maeneo ambayo mnataka kuweka kivuli na yale maombi ambayo tumeyapata, naomba utekelezaji wa jambo hili lifanyike haraka, wananchi hawa waendelee kupata huduma kwa salama na kwa mafanikio makubwa. Wajasiriamali wetu hasa mama ntilie na wale wengine, nimekuta pale wanasema kikuta kimoja mkataba unasema 40,000, lakini leo wanalipa 80,000, kwa maana kile kimoja wanapewa wakae watu wawili. Naomba mkataba uheshimiwe na utaratibu ufuatwe na wananchi waendelee kupata huduma vizuri. Nikisema hivyo naamini nimeeleweka, eh? Kama mkataba wetu umesainiwa kwamba kikuta kimoja ni 40,000, ilipo 40,000 kwa kikuta kimoja. Mmenielewa, eh? Inawezekana wamekaa wafanyabiashara wawili, lakini mkataba umesema kikuta kimoja. Liangalieni hilo vizuri. Otherwise mkibadilisha mikataba ibadilisheni vizuri, tusije tukaenda kinyume na mkataba wetu, baadaye tukaja tukapata tatizo la kisheria. Kina mama wenzetu wa mama lishe wamesema pale suala zima la mikopo. Hili nataka niwaambie wajasiriamali, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Hussein Mwinyi kwa imani kubwa kwenye bajeti hii kupitia Wizara ya Uwezeshaji ametenga bilioni 47 kwa ajili ya wajasiriamali. Fedha hizi zitakuwa ziko Wizara ya Uwezeshaji. Naamini ile mamlaka ya uwezeshaji kwa maana ZEA watazisimamia vizuri, na tutawaelekeza waje basi waonane na wajasiriamali hawa, mama ntilie na wajasiriamali wengine, mzungumze ili muweze kupata ile mikopo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa. Hizi ndio kazi zao, wasimamie, wahakikishe fedha zile zinakuja soko la Jumbi kama ambavyo zinakwenda masoko mengine.